2025 tukiwa salama. Ndugu zetu leo first 2025 wameanza vizuri.
3G 3-1, TP Englebert Mazembe amekufa katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga na Mazembe hivi karibuni wamekutana katika mechi nne. Katika mechi nne hizo tatu wamefungwa Mazembe, mechi moja wametoa sare ya pale nyumbani.
Ndio.
Mazembe leo ilikuwa ni mpaka kuweza kuruhusu goli zote 3-1.
Mazembe binafsi kiwango chao cha misimu miwili niseme, kwa sababu msimu uliopita wakutana nao wananchi ambao walienda mpaka semi final, lakini msimu huu wamefungiwa, wameuza wachezaji karibia watano, kwa wameshindwa kusajili wachezaji wengine, na hicho nadhani kimewatoa tena kwenye njia. Kwa hiyo wananchi huwa wanapita kwenye mwanya huu wakiwakuta Mazembe wakiwa zofu liali, wamekutana nao, lakini Mazembe hii na ile ambayo imepita msimu ule mwaka juzi kidogo hii ina ufadhali kidogo, kwa sababu hata ukiangalia performance uwanjani angalau wanacheza cheza mpira, lakini bado wako zofu liali. Ndio maana umeona leo walipopata lile goli wakapiga hesabu, sisi tushafanyaje, tushapata matokeo na tuna uhakika wa kufuzu kuelekea hatua inayofuata. Kumbe wameshindwa kujisahau kwamba ndio kwanza dakika ya 13 wamepata lile goli. Kwa binafsi itakuwa watulie, wacheze mpira. Na kocha wao Voli kipindi cha pili ameshindwa kufanya sababu mapema, na ndio kitu kumgharimu, ushapiga goli la tatu ndio unakumbuka kufanya sababu, wakati tayari ushasahau, unakumbuka shuka usiku umekucha. Kwa hiyo binafsi Mazembe leo wamecheza mpira mbovu sana. Wananchi leo walikuwa bora na ndio maana wameweza kupata matokeo.
Mnandi, katika raundi ya kwanza hatua hii ya makundi, katika zile mechi tatu za kwanza Young Africans walikuwa na alama moja tu, lakini wewe pia ulikuwa huipi nafasi kwa soka beka, lakini leo hii wameingia mwaka 2025 wakiwa na alama zao nyingine tatu wameziokota, jumla alama 4 wakiwa wamebakiza mechi mbili. Unaiona Yanga leo ikisonga katika hatua ya robo fainali kutoka katika hatua hii ya makundi?
Kwenye makaratasi nafasi ipo ya kwenda robo finali, lakini kwenye pichi bado kuna nafasi ngumu, kwa sababu waliokuwa juu pia wanatakiwa waangaliwe kwa jicho la tatu, kwa sababu hapa anaombewa dua baya SM Alger apoteze mechi zake zinazofuata, ili mradi mwananchi aweze kuqualify na kwenda wapi? Kwenda robo finali. Sasa wakati unamwombea yule dua baya, wewe unaangalia kwamba mpinzani anaofuata kuja kucheza nao Tanzania ni nani, na yule mechi inayofuata ya pili kutoka ni nani, kwa sababu wananchi wanatoka mechi hii tayari wana wiki inayofuata wanasafiri kuelekea wapi? Kule Mauritania kucheza na nani? Na El Hilal ya Ujerumani. Kwa hiyo mechi sio rahisi. Kwa binafsi wao wanaombea dua kwamba El Hilal ashinde mechi yake, ili mradi yule SM Alger abaki na pointi zake 4 ili wawe sawa, ili mradi waangalie michezo inayofuata, pengine anaweza kuqualify kwenda robo finali. Nafasi ipo kwenye makaratasi, lakini kwenye pichi bado ni ngumu, kwa sababu wanawatakia dua baya waliokuwa mbele yao. Lakini wale wasipopoteza, maana wale wana nafasi ya kuelekea robo finali.
Slogan ya Yanga, gusa achia twende kwao. Leo hii umeiona ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Leo nimeiona imeendelea kwa sababu ndio wafunga hapa nyumbani, hawana tofauti na TP Mazembe.
Furahisha.
Ile ni fresh ya kawaida. Sababu hiyo ni slogan yao wameiandaa, lakini naamini haina muda mfupi itaenda kukoma siku za usoni.
Kuna wamepoa nani?
Siwezi kupoa, mimi ni mtu wa football. Hata mechi ya Hilal hapa sawa, nilisema ukweli. Leo wamefungwa, limefunga taifa. Sababu leo wameshinda kwenye peji za CAF. Inaambia wameshinda timu kutoka wapi? Sio Tanzania. Maana wanaiheshimisha taifa. Na wewe ndio maana nimekwambia nimefurahi kwa kuliheshimisha taifa. Sawa eh? Sisi zungumzi ushabiki. Kuna sehemu tunazungumza ushabiki. Mazembe shughuli yao imeisha. Wakatafuta mashamba tayari shughuli imeisha.
Kocha wao
Hata wananchi leo nilisema mapema kabla ya game kwamba akitoa hata sare hapa nyumbani tayari matumaini yake yamepotea. Maana kwa tayari kashapoteza pointi 5 nyumbani. Kwa hiyo shughuli inakuwa imekwisha. Lakini mwisho wa picha leo wamepambana, wamepata matokeo. Kwa binafsi wamefufua matumaini, lakini nafasi ya kwenda robo finali sio rahisi. Bado inaonekana kwenye makaratasi ipo, lakini wapambane, washinde kwanza mechi zao huku kuombea mabaya waliokuwa mbele yao.
Bao la Clement Mzize hii leo umeliona?
Mzize ni mchezaji bora. Mimi binafsi muda wote nasema kwamba ni kijana ambaye anakuja vizuri, ni muda wake sasa wa kufungua milango na kuelekea nje ya hapa, kwa sababu inaonekana wao wanaendelea kumbania asitoke nje ya Tanzania. Mimi namuomba tu akimaliza mkataba aondoke viunga vya Msimbazi, kwa sababu muda wake wa kuelekea barani Ulaya. Pale ni rahisi sana. Sio kumtamani, yani ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuja kumsaidia taifa.
Unapenda aje kuchezea
Kuna timu zinamhitaji, ndugu zetu wataki kumwachia. Hata Simon Africa Msuva waligoma kumwachia mpaka mkataba unaisha, Msuva anaondoka. Kwa hiyo binafsi wanaonekana wachezaji wanang'ang'ania, mng'ang'anie mgeni Pacome, Aziz Ki wang'ang'anie, kwa sababu hao ni wageni. Lakini kwa hao wachezaji wazawa wapeni nafasi waende nje ili kusaidia taifa letu. Samatta kadumu Simba msimu mingapi? Sikaondoka, tulimng'ang'ania na akacheza mzunguko wa pili, lakini tumemuuza. Kwa hiyo wao wanang'ang'ania wachezaji. Kwa binafsi Mzize kama anakuja Simba Sports, naamini tu msimu huu anaondoka, kwa sababu tuna wachezaji wako kwa msimu ujao tutakuwa nao kwa Simba. Sababu sasa tuna muda kung'ang'ania. Tunaachia mchezaji anaondoka, wanakuja wengine, kwa sababu sisi binafsi tunajua wapi kwa kuwapata.
Unaona nafasi ya Mzize ndani ya kikosi cha Simba amepata akija Msimbazi pale kama wewe unavyotamani aje Simba?
Mzize akija pale, kwa sababu Simba hakuna star sasa hivi. Yule ambaye anafanya vizuri mazoezini ndio anaopewa nafasi. Na ndio maana alipoulizwa Chasambi kwamba wewe role model wako nani? Akasema role model wangu mimi nani? Max Nzengeli. Watu wengi wakajajua wakashindwa kutambua Simba hakuna star.
Ikiwemo na wewe pia.
Mimi binafsi sijashindwa kutambua, nilikwambia pale watu wamekuja juu kwa sababu kuona kwamba kwa nini achukue role model ambaye yuko mabondeni, akaamua kuchukua role model ambaye yuko juu, na ndio sababu ya watu kuja juu. Lakini kwa uhalisia tunasema ukweli, yeye amechagua mtu ambaye ameona yuko sahihi, lakini kwa Mzize akija Simba anapambana, anapata nafasi na anacheza, kwa sababu ni kijana wa Tanzania, anapambana kama nilivyosema kwa Festo. Festo ni mchezaji bora kule alipoweza kwenda barani Ulaya. Wote hao waje Msimbazi pale ndio daraja pekee la kwenda barani Ulaya. Sio msimu ujao waje kukaa pale ili waende barani Ulaya. Wakiendelea kubaki kwenye hawezi kwenda barani Ulaya. Daraja pekee wao kuvuka kwenda barani Ulaya. Ukasema nichague man of the match, man of the match wangu leo ni Clement Mzize. Ukiniambia nichague wa pili nitaenda kwa Kibwana Shomari. Ukiniambia nichague wa tatu ndugu yako Aziz Ki. Performance yake ilikuwa bora zaidi. Kiukweli leo Aziz Ki alikuwa bora sana.
Nani tukigusia kwanza, kesho Simba Sports Club unacheza pale nchini Tunis dhidi ya CS Sfaxien, mechi ya marudiano. Timu yako kwanza unaonaje?
Timu yangu ni mwenyeji wa hizi shughuli na ndio maana watu wa Simba siku zote wakampa jina mwaka robo mwaka robo. Yaani kupata robo ya mwendelezo sio kitu masiala. Ni performance yako uwanjani ndio itakufanya wewe kila siku uishie hiyo hatua, lakini sio kwamba utakaa tu from nowhere tu unaingia robo. Na mwisho wa picha watakuwa pambana kama hivi ndugu zetu naona sasa hizi wanaanza kujitafuta ili kuitafuta tena robo kwa mara nyingine. So lakini sisi robo kwetu ni kitu cha kawaida. Yaani sisi robo kwetu ni kitu cha kawaida. Kwa binafsi wala Waarabu sisi siku ya kesho naamini tunaenda kupata pointi 3. Mchezo utakuwa rahisi, ila mimi naamini tunaenda kupata pointi.